Lisho mapanga tu. Mtu kimkasirikia mwandani wake, kiudhiwa na mwandani wake, uko tayari kumshapa kwa mapanga, amkate kate kama kukata ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ndani ya moyo wake ambacho ni imani. Lao ingelikuwa mtu una imani, hawezi kufanya yafanyayo. Haya yote yafanyikayo ni kwa sababu hakuna imani. Kwa nini imani ilitoka? Na tukijua kwamba kaunti ya Amu ni Waislamu. Naam, kaunti ya Amu mpaka sasa Waislamu ndio majority. Lakini ni kama tumezonena, Uislamu sio kuswali tu na kufunga. Ni lazima tujitahidi nyoyo zetu tuziweke Kiislamu. Hawa walotangulia, waloweka misingi kama hii, walojenga misikiti ambayo tukiinuka tumeiona ndani ya Rasini hapa kuna misikiti haipungui 10. Na ukenda mahala popote katika moyo wowote ndani mwa kaunti ya Amu utauona una sura za Kiislamu, sababu waliusoma Uislamu na wakauelewa Uislamu na wakataraji kwamba wao watakuwa ni Waislamu na wakawa Waislamu na wakataka vijana wao pia wawe Waislamu. Lakini sisi vijana tulioyewa na wazee wale walokuwa wakitushika mikono wakienda nasi kwenye madarasa na kwenda nasi misikitini, wako humshika mkono. Hapa pana vijana, sijui ni wageni pengine, ametukuliwa twende tukatembea Rasini, utaona na maulidi, utaona na yao ndio walioko. Lakini vijana wa Rasini haswa wako wapi? Wazee mumekuya ndani mwa maulidi kusikiza sifa za Mtumi, nyinyi hamwapendi vijana zenu nao wayue kumsalia Mtumi? Mbona ikiwa kuna mpira humwambia nenda kaangalia nayo yue kuteza? Huwezi kumwambia mwanao nenda madrasa ukasome, na atakuya mzee akushtakie kwamba mwanangu bwana nimechoka naye, niombea nami Mungu. Umempeka wapi? Naye alfajiri haendi hata kuswali. Yanenoayo ni kweli, si darsini, si kokote, imekuwa ndiyo system hii iliyoko. Saa 11 vijana hutoka waendao skuli, watile mbali ndani ya mui. Pengine atatoka mwanafunzi husoma Kizingitini, akate nyangwa zote mpaka asikile skuli Kizingitini, akate nyangwa zote atoke Amu enda Oshela kusoma skuli. Mzee haimpiti katika fikra yake kwamba huyu binti yangu aweza kabakwa, na likitokea huwa limekuwa ni kubwa mno. La, umemfuatisha ndia mwenyewe. Na si wote basi ambao saa 12 wakitoka nyumbani usikilia skuli. Kuna wengine wana ndia zao nyingine. Fuatilieni mambo. Kijana hawa kisa huwa iye wakafeli, Nao kutoka saa 11 wametoka nyumbani mpaka saa 2 ya usiku, wao husoma tu. Kisa mbona ufeli? Kuna mambo ambayo kwamba yafanyika tukafelishwa, na ikiwa huamini angalia wanaofeli katika hizi hizi skuli zetu ambazo kwamba za mtanganyiko ni vijana za Kiislamu. Itoshe hapo, angalie kuna kitu kati yake. Skuli gani katika kaunti ya Amu ambayo kwamba ilitokea 10 bora? Kuna mashindano kila kukiwa na mtihani wa mwisho huzengewa katika 10 bora, ikapatikana hii ndiyo katika 10 bora, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10. Kwa nini sisi tukawa hatuketi madarisi, hatuketi msikitini, tunataka kusoma, tuna vijana kuwahimiza? Pengine muone mzee mtu mzima ameinuka asubuhi, umshishe mkono mwanawe ndao naye skuli, ikiadia wakati wa mtihani sufuri. Tusomesheni vijana waijue dini yao, na kama tumezosikia kwamba yote hii ni mipango baina ya wazee na walimu, na haswa haswa ni wazee. Mwalimu hukutia ufunguo tu, mwanao kifeli, shauri yako. Yeye ameweza kutegea kwamba mwisho wa mwezi kuna mshahara wa tuition, na wewe ukiambia mwanao akifeli shauri yako, huwa husikii tena kitu. Lakini mwanao alifaulu mara ngapi? Ni mambo yamepangwa, yamepangika kitambo, na sasa yateza, sinema yateza. Sio makusudiwa kwamba sisi tusome, makusudiwa ni sisi tusijue dini yetu, ndio makusudio yaliyoko. Na tukinena namna hii, sianena kwamba mtu asisomeshe skuli, somesha, lakini kipi kitakuwa ni aula kwako? Mwanao ayue dini yake au mwanao abakie kusokota nyee, sababu haendi tena madrasa. Akitoka skuli ana maskani yake kwenye PlayStation, kwenye kadhaa, kwenye kadhaa, kwenye kadhaa, kwenye zijiwe kadhaa kadhaa kadhaa, na ziliomo kwenye zijiwe zajulikana ni yale mazungumzo tuyasikiao na habari tuzipatazo ya kwamba fulani amepigwa, fulani ameuawa, fulani amepigwa kwa mapanga, mpaka imekuwa mtu hucha kuekelea. Si mbali mwezi wa mfungo 5 hapa, kisa kilichotokea Amu, vijana kadhaa wakauana kwa mapanga. Kweli mtu atoka safari uyao maulidini mathalan, atakuwa na imani kwamba mimi naenda Amu sitapatikana na yambo? Lazima atapigwa na kishipa cha hofu. Wewe uyao Amu, lakini uyue ukikoma saa 12 hupiti gamba mpaka ulale asubuhi saa 1. Zote ni zikwazo zimewekwa, yako matunda yazengewa. Sio kwamba kuna zishindo mno.
Kuna sehemu ambazo kwamba zina shida kama sehemu za North, wapi huko NFD, Garissa, Mandera, Wajir, zile matatizo matupu. Lakini mbona mabasi yao yaondoka Nairobi saa 3 4 yakiekelea mpaka Mandera? Sisi hatufai kuondosha gari saa 12. Ukisikilia huwezi kuondoka, ukikoma Hindi hupiti mpaka saa 1, na ukiwa watoka Gamba hupiti mpaka saa 1. Ndio wale ya yuzi likatokea la kutokea, maskini watu utarazaki wametoka saa 8 za usiku Mombasa, wamezuiliwa Gamba pale, hawayalala, wakishika ndia hupita wakisindia, gari likakatika breki, sisi likapanda mshimba liko nini. Natija ni kama hiyo, sababu atembea na huku usindia, si ruhusa. Kwa nini si ruhusa? Lakini liko na tutaliona kama namna tufanyiziwao mambo sarakasi za kila sampuli hapa. Yuzi kumetolewa pesa za ridhaa na watu wakahuteta na kupigana na shime, kila mmoja huyapacha hao umepata ziwa utakazo kuzilipia wakati utakapokushikwa huva hazitoshi. Sababu sasa yote hii ni marine, ilikuwa tupatiwe pesa kila mmoja aweze, ikiwa una haja ya kuunda chombo ende mai makuu, upate chombo kikubwa cha kuweza kwenda mai makuu, sio urudi tena na mtumbwi wako atakwenda kuva dagaa. Hii huwezi kutimiza. Tuweni na akili, tuweni na busara. Sio ukisikia kitu chafanyika ndio sasa mumeuza bahari, muliuza mwitu, mumeuza bahari, kwenu ni wapi? Salamu alaikum. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuombe dua ambazo kwamba zimezoombwa na waiwao kuomba, zimezoombwa na wenye ndimi swafi, zimezoombwa na wenye nyoyo zimezomwelekea Mwenyezi Mungu. Sisi ni kufuata namna walonena wao, asa Mwenyezi Mungu akakubali tuende nayo, lakini si kwema. Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siasahau, nakumbuka pia nilikuwa nataka kuzungumza mwisho, lakini tumeambiwa hapa kuna kijana alifiliwa na mzee wake na kijana cha madrasa hapa. Kwa hivyo hao ni mzee mwenyewe ndiye alokufa. Hao mzee alifiliwa na kijana, mzee alifiliwa na kijana. Tumpa pole mzee wake, na sote kama walimu wake na wanafunzi ndani wake tumesikitika na yeye. Sisi tumesikitika, ndugu yetu tumemkosa, na yeye baba na kila mzee akisikitika kwamba kimoya katika kiungo ambacho kwamba tulikitaraji ndani ya madrasa kitakuwa na faida kimekosekana. Mungu atamweka pema. Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا، في حضرة الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق أتباعه من، ولحقك وحقه من، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخرج. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء والسائل بما، والمؤمل بما، أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وعم بركته وشريفيته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائب، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، واكف شر المعتدين والظالمين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين.
والكفار.
واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحزن المكين من الذنوب والخطايا، وادمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح القلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم
وبارك عليه.
بالقبول وتمام كل سول صلاح الشؤون الظاهرة باطنة. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا عوراتي وآمن روعاتي وكل ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وتبرر محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع أمين رب فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب، والحمد للإله في البدء والتناهي آمين.